Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mimi binafsi nilikamatwa jana jioni nje ya ubalozi wa Ujerumani, ubalozi wa EU na Uingereza na ubalozi wa Uholanzi. Nikapelekwa makao makuu ya polisi Dar es Salaam, nikahojiwa kwa dakika kama 15 20 hivi, na baadaye wakaniachia bila masharti yoyote.
Ni mahojiano yalikuwa yanahusu nini haswa?
Mahojiano yalihusu wito wetu kwa Watanzania kufanya maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo ili kudai uchaguzi mkuu urudiwe na kudai uchaguzi urudiwe chini ya tume huru ya uchaguzi. Na kwa jeshi la polisi walifikiria kwamba wito wetu wa maandamano ni kutaka kuipindua serikali.
Lakini utajibuje pengine serikali ikijaribu kuwahoji na pengine kujaribu kuzuia maandamano, kumaanisha kwamba pengine ilikuwa inashikilia swala la usalama wa nchi?
Swala la maandamano ni swala la halali kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Sheria za Tanzania zinasema kwamba wananchi wana uhuru wa kufanya maandamano ili mradi tu watoe taarifa kwa muda wa masaa 48 kwa jeshi la polisi la wilaya au wanasikiliza.
Na mtuzungumze kidogo pale kwa kuhusu maandamano, bado yangalipo na mumepangaje sasa, kwa sababu inaonekana kumekuwa na misukosuko mingi baada ya nyinyi viongozi ambao mmeitisha kukamatwa.
Ni kweli viongozi wengi wamekamatwa, lakini kwenye mikoa na wilaya mbalimbali za Tanzania viongozi wetu waliokuwa wagombea kwenye uchaguzi mkuu uliopita wamekamatwa kwa wingi sana.
Pia mlikuwa mumepanga kupinga matokeo ya nafasi za ubunge. Je, kesi hiyo imefikia wapi?
Tumezungumzia specifically kuhusiana masuala ya ubunge na udiwani. Tumesema kwamba Chadema tumepata mbunge mmoja na madiwani 15 hivi. Tumewaelekeza hao tuliowaachiwa na CCM, tumewaelekeza wasishiriki kabisa katika kwenda kuapa.
Katibu wa habari ya uenezi wa chama cha ACT Wazalendo Janet Rithe amesema msimamo wao bado uko pale pale na wanashinikiza kuendelea na maandamano.
Maandamano haya yaliitishwa kwa staili tofauti. Ilikuwa ni maandamano kwamba watu walitoke kwenye kata zao walizokuwepo waende kwenye ofisi ya msimamizi uchaguzi wa kata. Kwa hiyo yalikuwa sio maandamano ya kukusanyika mahali pamoja, yalikuwa maandamano ya kila eneo, kila kata, watu walikoomba ridhaa ya kuongoza maandamano yalikuwa yanafanyika kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba watu wajitokeza kwa wingi, lakini ndio tunaendelea kupata taarifa maeneo mbalimbali, watu wakiwa wanakamatwa kuambiwa kwamba wamechochea maandamano. Sasa hatujui kama wamekamatwa kwa ajili ya maandamano ama wanachochea maandamano, sijui tafsiri ya polisi haswa ni ipi.
Kwamba wamekamatwa watu katika maeneo tofauti ambayo maandamano hayo mmesema yanafanyika, inaleta tija yoyote kwenu katika kushinikiza matokeo yaliyotolewa?
Ya, tunaweza kusema kwamba hii kamata kamata wao wamelenga maalum kwa ajili ya kupunguza nguvu za watu wa chini, kwa kama kututisha kwamba viongozi wanakamatwa, kwa hiyo watu wengine wote waogope na kila mtu aogope. Mimi niweze kuwasihi tu Watanzania wote, hawana maabusu, hawana jela za kutuweka Watanzania wote. Tafsiri yake ni kwamba tusirudi nyuma wala tusiogope, tuendelee na mapambano.
Kwa jumla tu upinzani ulisema kwamba hautambui matokeo ya uchaguzi, lakini kuna baadhi ambao ya viongozi ambao wamechaguliwa kupita, kama kiongozi huyu Aida Khenan amesema kwamba hatobadilisha hivyo, ataendelea kukubali kwamba kuapishwa ili atumikie wananchi wake. Labda hamuoni kwamba pengine nyinyi wenyewe kwa wenyewe kufikia sasa mmeanza kubadilishana ama mnatofautiana na jinsi maamuzi mliokuwa mmetoa awali?
Maamuzi yoyote yanayotolewa lazima yapite kwenye vikao halali vya chama. Kwa maana ya kwamba kamati za chama zile ambazo ziko kikatiba zikae. Ni mambo ambayo yanahitaji mjadala na kujadiliana. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba Aida siwezi kumzungumzia sana kwa sababu sijui kamati kuu yao imeamua nini.
Msimamo wenu kufikia sasa uko vipi?
Kwa msimamo wetu bado uko pale pale kwamba maandamano yaliyoitishwa na viongozi hayana kikomo, lakini pia vikao vya kikatiba vya chama vitakuwa vinatoa maelekezo kila pale inapobidi wanapokuwa wamekutanika. Wote tuna jukumu la kudai demokrasia.
Wanaodai demokrasia Tanzania ni wananchi na wala sio wanasiasa peke yao, kwa sababu waliohujumiwa kipindi hiki cha uchaguzi huu mkuu kwa kupitia madiwani, wabunge na rais, wamehujumiwa wananchi. Wananchi ndio wameporwa haki yao ya kuchagua.
Ni naibu katibu wa habari na uenezi wa chama cha ACT Wazalendo Janet Rite, kama nilivyozungumza naye hapo awali.
Hata hivyo, polisi nchini Tanzania imeonya kuwa hawataruhusu maandamano na vitendo vya utovu wa usalama na uhalifu, na wahusika watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Kamanda wa polisi eneo la Dar es Salaam Lazaro Mombasasa pia ameiambia BBC kuwa wale ambao hawakuridhika na matokeo ya uchaguzi waende mahakamani kutafuta haki badala ya kufanya maandamano.
Na nipende kutoa taarifa kwa umma kwamba kanda maalum iko shwari kabisa. Tulikuwa na kampeni ambazo zilianza 26 Agosti na zimemalizika 27 Oktoba, na 28 wananchi wakaenda sasa kutimiza haki yao ya kikatiba ya kuwachagua viongozi wanaotaka kuanzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia nafasi za ubunge na madiwani. Na baada ya hapo tulichotegemea ni Watanzania kusubiri maamuzi ya wananchi kupitia masanduku ya kura. Lakini kilichoshangaza mara tu baada ya wahusika kuona wameshindwa, kwa sababu mwanzo walikubaliana kabisa na kampeni zilivyoenda, mchakato mzima ulikuwa sawa, na wao wenyewe walienda kupiga kura, lakini wengine walifikia mahali wakatokea kwa umma kuelezea kwamba wanaridhika na namna ambavyo mambo yamekwenda. Lakini baada ya kugundua kwamba wameshindwa, sasa ndipo walianza sasa kutoa matamko mbalimbali na ambayo sasa yanakwenda kugusa sheria. Matamko kwanza ya kukataa matokeo ya uchaguzi, lakini mipango ya kuhamasisha watu ili waache shughuli zao waingie barabarani kwa ajili ya kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani. Hivyo vitu ndivyo sisi jeshi la polisi, dhamana yangu kwa kanda maalum ni kuhakikisha maelekezo ya makao makuu yanatekelezwa bila mapungufu, lakini ni kuhakikisha mtu yoyote anayevunja sheria na kanuni ambazo zinapelekea sasa kugusa maisha ya mtu mwingine. Kazi yangu mimi, kiapo changu nikiwa mkuu wa polisi kwenye kanda hii pamoja na maafisa wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali ninaoongoza, ni kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayevunja sheria ama kwa kumgusa Mtanzania mwingine ambaye hana hatia, lakini kufanya vitendo vyovyote ambavyo vitaleta taharuki ndani ya kanda maalum ya polisi Dar es Salaam. Na kama nilivyosema, baada ya katazo la makao makuu nilitokea kukataza watu Dar es Salaam kufanya vitendo vya maandamano, mikusanyiko isiyo halali, lakini kuwaingiza watu katika vitendo vya uvunjifu wa amani, lakini uvunjifu wa sheria. Na nilifanya hivyo, ilikuwa tarehe 29, siku moja tu baada ya uchaguzi ule na kusikia matamko ya wahusika, nilitokea nikaeleza umma kwamba ni marufuku watu kujikusanya kwenye mikusanyiko isiyo halali, lakini maandamano ya kutaka watu waingie barabarani eti wafunge njia. Lakini nimerudia kutoa katazo hilo tarehe 30 mwezi uliopita. Lakini watu kwa sababu ambazo wanajua wenyewe wamejikusanya kutoka kwenye majimbo ambayo kimsingi wamenyimwa kura kutokana na kushindwa kuaminika na wananchi ambao ndio wapiga kura kwenye maeneo husika. Wamejikusanya hapa Dar es Salaam kuja kuanzisha vurugu na fujo. Tunashuhudia Godbless Lema ambaye alikuwa mgombea kule Arusha, baada ya kushindwa yuko jijini hapa. Badala ya kuandamana Arusha ambako kimsingi ndiko aliko adabishwa kwa kunyimwa kura kwa sababu ya kutoaminika, ameamua kuja Dar. Freeman Mbowe alikuwa kule Hai, badala ya kubaki Hai andamane kule, amekimbilia Dar es Salaam. Akina Sugu kutoka Mbeya wametoka wameingia Dar es Salaam. Lengo tu ni kuja kuleta taharuki kwa wananchi, lakini kufanya vitendo ambavyo ni vya kuvunja sheria. Tulipokataza, kwa ujeuri wao wameamua kuingia jijini. Na hata hivyo matokeo haya ambayo tume imeyasoma, kimsingi tume haipaswi kulaumiwa lolote. Tume ilipokea matokeo kutoka kwa wananchi. Maamuzi ya wananchi hayo ndio ya kukatia rufaa, lakini nani anakata rufaa ili iwe nini? Kwa sababu kimsingi anayetakiwa kuchagua kiongozi ni wananchi wenyewe, na maamuzi yao lazima yaheshimiwe. Mtu yeyote ambaye atakwenda kinyume na hilo, Maanake ni mtu ambaye si mshindani, na kwa sababu hiyo alikuwa hatakiwa hata kuomba ridhaa ya kuchaguliwa, kwa sababu anawadharau watu ambao kimsingi ndio wanatoa maamuzi kwamba huyu tunamtaka awe kiongozi wetu kwa miaka hiyo mitano ijayo.
Na labda kwa wananchi.
Mimi ninachowaomba wananchi wote wanaokaa Dar es Salaam, kwanza wawe makini kwa maana ya kuangalia kinachoendelea, lakini utoaji wa taarifa. Mara nyingi taarifa hizi sisi tunasema zinatusaidia sana. Tunapopata taarifa mapema, basi tunajipanga kwa ajili ya kufuatilia na kuchukua hatua. Wahusika watu tuliokamata ni matokeo ya taarifa tulizoletewa na Watanzania ambao hawako tayari kukurupuka na kuingia kwenye vurugu ambazo kimsingi hazimsaidii mtu yoyote. Wananchi wanaendelea na shughuli za maendeleo, waendelee kufanya shughuli zao wakiwa wametulia, na pale wanapoona kuna mikusanyiko, kuna vitendo ambavyo vinaashiria uvunjifu wa amani, watoe taarifa mapema. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine tumejipanga vizuri, kuanzia kamati ya usalama ya mkoa chini ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa Abubakar Kunenge, lakini na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kanda, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Lakini si hivyo tu, tumeshuka pia katika ngazi za wilaya. Waheshimiwa wakuu wa wilaya tano zinazounda jiji hili nao ni wenye viti wa kamati zile za usalama kwenye ngazi hiyo ya wilaya, wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo tunaomba wananchi ambao najua ndio walio wengi wasiopenda vurugu, wanaopenda amani, waendelee kutupa support, waendelee kutuunga mkono, waendelee kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Magenge haya ambayo sasa yanapangwa ni uhalifu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.